Ndugu watazamaji wa Bongo5 TV, leo tumemtembelea mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana Prophet Paul Magunguli au Nabii Paul. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kwa watu ambao hawakufahamu unaweza kujitambulisha kwa ufupi?
Okay, kwa majina yangu naitwa Prophet Paul Magunguli wa kanisa la GLCI na linapatikana hapa Mbezi Beach Jogoo, katika ukumbi wa Tigalali ndipo tulipo tunapatikana. Asante sana.
Aha. Kuna maswali watu wanaweza kuwa wanajiuliza, Nabii Paul ni nani? Nabii Paul ameanzaje huduma yake? Nabii Paul, unaweza kueleza kidogo watu waweze kufahamu?
Okay, Nabii Paul ametumwa na Yesu kuifanya kazi iliyo njema. Na Biblia inasema katika Yohana 1:6, Biblia inasema kulitokea mtu aliyetoka kwa Mungu, naye alitumwa kwa jina anaitwa Yohana. Lakini alitumwa kwa ajili ya watu. Mungu ameniita miaka kadha kadha sasa iliyopita, lakini rasmi kusimama kihuduma ni mwaka huu, na nimesimama kuanzia hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, Jogoo. Kwa hiyo niko hapa nikimtumikia Mungu, na tuko hapa tumekamata media mingine, redio tunashika, kwa mfano Passion na Sibuka. Kuanzia saa 6 usiku utakuwa unatusikia, tunakuwa hewani kusaidia watu na kuhudumia watu. Asante. Ni kila Jumatatu saa 6 usiku mpaka saa 10. Kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Na siku ya Jumapili kama leo baada ya kutoka ibadani, hivi unavyosikia tumetoka ibadani, tumemaliza ibada. So kuanzia saa 6 usiku Jumapili hii tutakuwa tena ibadani Sibuka 94.5. Haleluya, saa 6 usiku leo Jumapili. Asante sana.
Tunafahamu kwamba safari yako haikuwa nyepesi, ilikuwa ina milima na mabonde. Tunaweza kufahamu ni changamoto gani ambazo umepitia mpaka leo unaitwa nabii?
Changamoto ni nyingi kwenye huduma. Hususani usione mtu amesimamisha, ameketisha mtu mmoja madhabahuni. Hiyo ni shughuli. Kwa sababu vita katika huduma au katika kanisa ni kubwa sana. Ukiona hususan mtu mmoja tu ameweza kuketisha mtu mmoja, hiyo mpe heshima sana. Lakini sasa GLCI tumekuwa wengi sasa. Kwa miezi kadhaa tunaikimbiza 200 sasa. Kwa bado Mungu ni mwema, watu wanafunguliwa wenye magonjwa mabaya, na Mungu amekuwa akinitumia kwenye neema ya kuzungumza na mambo ya watu, mambo ya sirini, kama ilivyoandikwa katika Torati 29:29, mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, ili tuwafanye mambo hayo kuwa imara katika jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikisikia neno upako, upako, upako. Upako ni nini mtumishi?
Upako ni nguvu iletayo udhihirisho ndani ya maisha ya mtu. Upako ni Mungu mwenyewe. Upako ni ishara ambazo anaachilia Mungu kwa mtu ili kudhihirisha kwa watu. Upako. Kwa hiyo upako ni Mungu mwenyewe ameamua kukumbuka watu wake. Mpako mafuta, maana yake amepakwa, Mungu amejidhihirisha kwa njia ya upako. Asante sana mtangazaji.
Ni njia zipi mtu inabidi atumie ili aweze kuwa mwonaji, aweze kuwa nabii? Kuna vigezo gani? Kuna njia zipi inabidi apitie au afanye aweze kufikia level ya kuweza kuona changamoto za mtu, matatizo ya mtu na kumwombea akaweza kupokea uponyaji?
Okay, kwanza ni unyenyekevu. Unyenyekevu, unyenyekevu ili Mungu anashuka katikati ya wanyenyekevu. Na Mungu anashuka kwa vitu vilivyo dhaifu ili kuviaibisha vinavyojinua. Na Mungu kwa nini anashuka? Mungu anashuka kwetu, ameshaona mahali kumemiss. Anashuka ameona mahali kumemiss ili kuwafikia walio wengi. Kwa hiyo Mungu Baba anaposhuka kwa mtu akampatia upako au jicho la kuona, maanake kwamba ni makusudio yake kuwafikia watu walio wengi. Kwa mfano ukisoma Amosi 7:14, Biblia inasema sikuwa mwana wa nabii, sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, nilikuwa mtunza mikuu wa baba yangu, lakini Bwana akanitwaa akaniambia, enenda ukatabirie watu wangu Israeli.
Kwa maana yake kwamba ni Mungu amemchagua. Hiyo unabii ni jicho la Mungu, ni sauti ya Mungu. Amen.
Mtumishi wa Mungu, unadhani kanisa la sasa linakosea wapi?
Kivipi? Kwanza kanisa la sasa limekosea? Sijaona lilipokosea.
Kumekuwa kuna misemo, kuna changamoto, kuna lawama kwamba sasa hivi kunaibuka watumishi feki, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wengine wanasema wanaenda kununua uchawi Nigeria. Yaani hiyo ni kashfa kwa kanisa ambayo linahubiri mwili wa Kristo. Sasa mpaka tumefikia hapa, unadhani chanzo au kanisa lilikosea wapi mpaka wakaweza kujipenyeza watumishi ambao wanaweza kutumia uchawi kuhubiria watu?
Okay, asante sana. Kwanza kanisa halijakosea. Na pili, uchawi haujaanza leo. Hata wakati wa mitume alikuwepo watu wanaitwa wakina Ba Yesu. Wanajiita kulingana na jina kabisa la Yesu. Sio, umeelewa? So ni namna gani sasa ya kuweka? Unajua walio wa Mungu, Biblia inasema kwamba saa inakuja ambayo wamwabuduo halisi, wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli. Nayo ni sasa. Kumbe sasa ni wakati halisi wa sisi watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ni saa ambayo imeruhusiwa na Bwana. Kwa ukiona manabii wa uongo na unabii wa ukweli wapo. Sasa wewe ulio katika roho na uliye katika roho, Mungu hawezi kukuficha au kukudanganya. Lazima akwambie. Naamini mimi na Roho Mtakatifu, nikiingia sehemu yote ya kichawi, lazima Mungu aniambie kwamba hapa sio. Kwa sababu Roho Mtakatifu, Yesu aliingia kuzimu, lakini kuzimu kule alitoka kwa sababu alikuwa na mamlaka. Kwa hata ungeingia popote. Na Mungu ni zaidi. Umegusia kwamba watu wanaenda kununua uchawi Nigeria. Kwa mfano ukijaribu ukiniangalia mimi ni uzao wa TB Joshua. Mimi ni uzao wa TB Joshua ambaye alituacha hapo juzi, Julai, nadhani Julai, Juni. Julai, yes. Aliweza kutuacha na ndio alistaafu akarudi kwa baba. Kwa mimi ni uzao wa yule baba. Amen. Lakini kwa hapa nina baba pia ambaye ananiongoza. Yuko hapo Mbezi Beach, baba yangu wa kiroho. Yuko hapo Bahari Beach.
Mtumishi wa Mungu, kabla tujaendelea, tujaenda mbali kujua baba kiroho na nini, kumekuwa kuna huruka ya waumini kuhamahama makanisa. Kwa lugha nyepesi, waumini malaya ambao leo yupo huku, yupo kule, yupo kule, hatulii. Nini inakuwa shida kinachomfanya mtu anaweza kuta anazunguka makanisa hata 50? Shida ni nini?
Kwanza ni uelewa wa mtu, alafu pia kukosa maarifa ya Mungu na kuona hajatendewa kwa wakati, lakini pia watu kulingana na viongozi wao kukosa neema ya kuwafungua. Kwa mfano mimi hapa naambia huwezi kukaa miaka mitatu, miezi mitatu ukiwa unaumwa. Nakwambia, nakupa ruhusa, nenda, nenda. Katafute uponyaji huko. Miezi mitatu naumwa, miezi mitatu maskini, hapana. Mungu wangu amefeli wapi? Mungu wangu hajalala wala hajasinzia. Kwa hiyo nachotaka kukusii kwamba ni kweli watu lazima wawe malaya. Kwa mfano mimi nimeshindwa kumfungua mtu. Kumbe amekusudia kufungua na fulani. Na mimi nimemng'ang'ania, labda huyo mtu ndo anasupport kanisa. Kwa nini mng'ang'anie? Alafu sehemu yake ni sehemu fulani. Tuchukulie mfano, kwa mfano mtu alitoka hapa akaenda kwa Dadi Nigeria, kwa TB Joshua. Amefika pale akaambiwa uponyaji wako unapatikana kwa mtumishi huko sehemu fulani Malawi. Nenda huko akakuwekea mikono utafunguliwa. Yule mtu akaenda, lakini alitoka amemdharau yule mtumishi. Sasa ameenda kule akakuta Mungu anazungumza kule. Na gharama zote alizolipa kwa inabidi arudi pale. Kwa mtu yule alikuwa anafundishwa ni unyenyekevu wa ndani. Watu wengi wamekosa unyenyekevu. Anaweza kafika hapa dakika 2 3 hajafundishwa, anaishakimbia. Ukisoma Luka 5:15, Biblia inasema habari zake Yesu zikaenea, makutano wengi wakamjia ili wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Ili wamsikilize. Kwanza unapofika kwenye madhabahu lazima usikilize. Amen? Lazima usikilize kwamba kuhusu shida yako ni nini ambacho kinatokea juu ya shida yako. Kwa unapofika kwenye madhabahu lazima usikilize. Hata watu waliokwenda kwa Yesu walikuwa wanapiga kelele. Lakini kwanza alianza kueleza.
Kwa lazima usikilize. Kwa tumekuwa na watu, dimbwi la watu linalozunguka kila itwapo leo, na ndio maana kuna watu leo hii wanapofika kwenye madhabahu ya GRCI ambayo naiongoza, inaongozwa na Baba mbinguni, wanasema kwa kweli unatupeleka kwenye uponyaji kwa neno. We ni nabii, lakini nabii wa tofauti.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu. Mshirika anapokuja kwako, kitu cha kwanza anachokutana nacho ni miujiza au mtenda miujiza?
Ni kwanza niliyembeba mimi. Mimi kama mimi sina chochote. Mimi kama mimi. Lakini Yesu aliye ndani yangu ndo anayeniwezesha kuweza kufanya mambo makubwa na ajabu kwangu mimi. Kwa ni muhimu sana.
Tuna changamoto sana ya Wakristo walio wengi wanapenda sana miujiza, ila mtenda miujiza hawampendi. Wanapenda kufika kwenye kanisa wapate fedha, wapone, lakini kumbeba yule anayeponya hawapo tayari. Changamoto ni nini?
Okay, asante sana. Ni vizuri. Watu wengi wako hivyo kweli sasa. Watu wengi wako hivyo sasa. Kwa sababu watu wengi hawapendi kulipa gharama. Gharama nikizungumza, unajua namaanisha, wengine nikisema gharama anajua kwamba namaanisha fedha. Sababu ameshaona nabii, sababu anajua kwamba manabii wengi ni wapigaji. Gharama kwanza ni ya kusugua goti. Mimi pale nimefika hapa kuitwa nabii, nimekaa kwenye maombi kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 2. Mwaka mmoja ni jua ni langu, mvua ni yangu, kujitenga na mizimu, kutafuta upako, kuomba Mungu aachilie kitu kwangu. Kwa mpaka sasa nimempokea Kristo yapata sasa miaka 10 na, lakini sasa nawekwa nasimikwa kusimama sasa wakati huu.
Tuna changamoto kubwa sana ya waimbaji wa Injili na watumishi wa Mungu, mathalan manabii na wachungaji. Wanapooa au kuolewa, wengi hawadumu ndani ya ndoa, na kumekuwa na kuvunjika kwa ndoa. Mtu anaoa leo, kesho anaachia, anaacha au anaachika, na anaolewa au anaoa tena. Hii kwenye Ukristo imekakaje, mtumishi wa Mungu?
Okay, asante sana. Kwanza, kitu cha kwanza, Mungu anaangalia maono yake. Mungu anaangalia maono. Kwa mfano, akiweka maono ndani yako, hawezi kuruhusu yale maono yakaharibika. Kwa nini hawezi kuruhusu maono yakaharibika? Yamkini yule mtu anaweza kavamia na roho yoyote na kuacha, si hawa tu. Mke wa Ayubu alimuasi kabisa, akasema kwamba mimi sitaki tena mwanaume. Amepigwa na majipu, hataki hata kumkufuru huyu Mungu. Yamkini kuna mmoja hapo ameshaingilia kati sasa, ameshaingilia kati shetani na anataka mpaka yule mtu amtoe kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kimsingi ni kuangalia kusudi la Mungu ndani ya maisha. Sababu ndoa haimpeleki mtu mbinguni. Ndoa haimpeleki mtu mbinguni. Haimpeleki. Mme hana mbingu ya kumweka mtu. Lakini Mungu anataka watu waambatane, wazungumze kitu kimoja kwa pamoja. Na mimi nakuwa nikisaidia sana watu kwenye eneo hilo.
Naam. Mtumishi wa Mungu, tumeshuhudia watu mbalimbali wakija hapa wenye magonjwa, wanafunguliwa, unawaombea. Labda pengine kuna wengine ambao wanaokutazama wanatamani kufika kwako, ila hawajui gharama ya kukuona, hawajui kuna mahitaji gani ambayo wanatakiwa kufika. Maana kuna wengine watumishi wa Mungu kumuona mpaka milioni 1. Sasa kwako imekakaaje?
Kuniona mimi ni bure. Naitwa Prophet Paul Magunguli, kuniona ni bure. Na kwa nini kuniona bure? Hii ni sauti ya Mungu. Mungu aliniambia usiweke kuonekana kwa fedha hata siku moja. Na Mungu alinisii na babangu TB Joshua alinisii. Akaniambia usiweke kuonekana kwa fedha kabisa, katu usisubutu. Na kwa sababu gani? Huna fedha ya kutosha kunilipa ili nitabiri kwako. Huna fedha yoyote, hana fedha. Hata ungetoa bilioni haitoshi kwa ajili ya mimi nikutolea unabii. Kwa hiyo kuniona mimi ni bure. Hata watu walikuwa wakifika ofisini wanashangaa sana. Wamezunguka huko, wamepigwa, wamepigwa, lakini wakifika hapa wanasema kwa kweli tunamwona Mungu.
Mtumishi wa Mungu, naomba kidogo binafsi na wengine ambao hawaelewi. Kumekuwa kuna vitambaa vya upako, kuna mikate ya upako, kuna soda za upako, kuna mpaka fagio. Leo hii mwingine anakuambia usiku ukilala, kama unahisi wachawi wanakuja kwako, chomoa ile chelewa moja weka mlangoni, akifika pale atachapa na ufagio. Kuna kalenda, Kuna vitu vingi, maji ya upako, mafuta ya upako, kuna nguo za upako, kuna viatu vya upako, yani kuna kila aina ya vitu na vyote ni vya gharama kubwa. Na kama ulivyosema kwamba cha Mungu hakiuzwi, hauna kitu, hakuna fedha inaweza kununua upako wa Mungu. Sasa kwa nini upako huu umeingizwa kwenye pesa yani pesa, kiwango fulani cha pesa, ili niweze kupona kansa? Utaambiwa kanunue mafuta fulani, utatumia siku kadhaa. Tena muda mwingi wanaambiwa kwamba yatumie saa 6 usiku au utakapoamka yatumie ili uweze kupona. Hivi tunaweza kuthaminisha upako wa Mungu na fedha? Na kama ni ndio au hapana, ni kwa nini saizi vitu vimekuwa vikihimizwa zaidi kuliko kumpokea Kristo mwenyewe?
Okay, ni muhimu sana. Umezungumza jambo la baraka. Kitu cha kwanza ambacho niongea ambacho ni cha baraka ni kwamba umezungumzia kuhusu vitambaa na nini na mafuta na nini. Natumia mafuta ya upako mimi mwenyewe hususani, na maji ya upako natumia. Kwenye mafunuo ya Mungu hapo hatujaji. Yaani kwenye ufunuo wa Mungu hatujaji. Yule aliyepewa ufunuo wa ufagio anajua na yeye alivyoitwa na Mungu wake, akapewa mpaka ufunuo wa ufagio. Lakini pamoja na yote haya, msimamizi wa hivi vitu vyote ni Mungu. Na nimezungumza kwamba nimezungumza binafsi kuniona ni bure, sio vitu. Sio, umenielewa? Yaani kuniona binafsi mimi, yani mimi kama mimi ni bure, lakini sio kwenda kwenye vitu sasa. Kwenye vitu hivyo, kwa mfano ukienda kwenye mafuta, mafuta yule mtu anayachukua ananunua, lakini isizidi kiwango sasa. Sababu kuna watu wamefika wamepigwa, anakuambia mafuta milioni. Maana yake hapo ilikuwa ni kiwango ambacho tuna mafuta sisi wenyewe hapa, lakini watu wanapata kwa sadaka kuchangia ambayo tumechukua dukani sisi na tukaombea. Nikaomba mimi, maana yake ile roho nimehamisha. Sababu unajua roho ya Mungu inahamishika, upako unahamishika. Naweza katamka mgonjwa, wewe ni mgonjwa, simama, akasimama. Sijahamisha hapo? Nimehamisha. Kwa upako wa Mungu unahamishika. Naweza kusema upako wa Mungu amie kwenye maji, unahamia kwenye maji. Kama ilivyo katika Ufunuo 11:6. Biblia inasema watumishi wa Mungu wana amri ya kuyageuza maji, ya kuyageuza maji kwa damu ya Yesu na kuipiga nchi kwa kila pigo watakalo, hata atakapomaliza ushuhuda wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba ni namna gani Mungu anataka na usipoelewa mafunuo ya Mungu unaweza ukajichanganya sana. Na watu wanazunguka ni kukosa nini? Ufunuo.
Aha.
Maarifa na ufunuo wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, nilikusikia ukifundisha kuhusu kiti cha enzi, kiti cheupe. Kwa nusu dakika, ambaye hajui kiti cha enzi na faida yake kwa ufupi tu ni nini?
Kiti cha enzi maana yake, unajua watu wengi wamekaliwa. Na mtu yoyote ili maisha yake afanikishwe lazima akalie kiti. Mimi nilipo hapa napoongea nimekalia kiti. Unanitazama umekaa kwenye kiti. Hata kama umesimama bado utakaa. Kwa kiti kina muhimu sana. Lakini kuna watu hususan watu naona nimeniuliza kuhusu watu kuzunguka wana matatizo na shida na nini, kwa sababu wamekosa kiti, viti vyao vimekaliwa na majini. Leo hii nchi yetu na nchi mbalimbali zina marais. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu ni rais, amekalia kiti. Kile kiti akiingiliani na mtu yoyote. Ni yeye tu. Ni nafasi yake. Ameketi kwenye kile kiti. Kwa kuna watu wengine wamefukuzwa kwenye viti vyao, pengine imekaa magonjwa. Mizimu imekaa kwenye kiti chake. Mtu akitaka kupiga hatua, akipata mshahara, magonjwa hospitali, anaenda kumalizia hela yote hospitali. Anaishia kukopa tena. Kwa sababu gani? Maagano yanafuatilia kila siku. Sasa kiti cha enzi ni mamlaka ya Mungu. Kwanza kiti cha enzi, aliyekalia kiti cha enzi ni Mungu mwenyewe. Mbinguni, Biblia inasema mbinguni ndipo penye kiti changu cha enzi na duniani ni sehemu ambayo nimeweka miguu yangu. Yeye Mungu. Kwa sasa mtazamaji unayenitazama, ni kwamba kiti cha enzi ni cha Mungu. Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Manake Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi cha umilele. Lakini kiti cha enzi kinaanzia hapa. Na ibada hii tulihitimisha Jumapili iliyopita, kiti cha enzi. Na kila mtu alikuja na kiti cheupe.
Naamini umekuta ibada, baada ya ibada umekuta watu wamefanikiwa wengi, wamefunguliwa wengi. Ni kwamba watu wengi wamefunguliwa sana kwa sababu ya hii ibada ya kiti cha enzi. Haleluya. Kwa ni baraka tupu, ni utukufu hata utukufu. Na Mungu yuko kazini kwa ajili yetu. Asante sana.
Nikuite tajiri, bosi, papa, nabii, nabii Prophet Paul Magunguli. Tumesikia kuanzia kesho ya tarehe 27 unaanza ibada ya kugawa mitaji. Watu ambao hawana mitaji wanataka kufanya biashara, pengine anataka kufanya ABCD, waje hapa Mbezi Jogoo at Gallery kupokea mitaji. Mtumishi wa Mungu, hili ni jambo zito kidogo. Hebu liweke wazi, maana wanaweza kuja kumiminika watu hapa ukashindwa mahali pa kuwapeleka. Watu wengi sana hawana mitaji. Limekaa kaaje hili, mtumishi wa Mungu?
Okay, ni jambo la baraka. Kwanza liko kiroho kabisa na ni miongozo wa Mungu. Hata angekuja 10,000 hawezi kukosa mtaji, kwa sababu Mungu amenizungumza. Hata angekuja milioni. Na Mungu ameniagiza kugawa watu mtaji. Wiki 2 zilizopita nilifanya hivyo, wiki 3 zilizopita nilifanya hivyo. Naamini watu wengi wamefanikiwa sana, sababu tunaona huduma inasonga kwa spidi. Watu wenyewe wanabarikiwa. Umekuja una kitu unabarikiwa, unarudi kutoa kwenye madhabahu. Kwa hiyo itakuwa Jumapili ijayo nitakuwa ni Jumapili, nitakuwa nagawa mtaji kwa yote atakayefika. Na Jumapili ijayo nitakuwa nagawa, itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 3. Nitakuwa nagawa mtaji.
Mtaji wa aina gani, mtumishi wa Mungu? Fafanua kidogo.
Mtaji ni fedha kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya, kuna watu wengine wametumiwa chuma ulete. Ile fedha ambayo nakupatia unaweza ukaenda kufungua genge, kuanzisha au labda na kampuni. Sababu siwezi kusema kwamba nikupe milioni 200. Hapana. Itakuwa chini hapo.
Kuanzia shilingi ngapi?
Sasa hiyo ni ufunuo wa Mungu.
Huo mtaji utaendana kutokana na mahitaji ya mtu au kutokana na wewe utakavyokuwa umeongozwa?
Kwanza nimeambiwa nigawe wote level moja, sawa. Wote kwa pamoja. Yaani nisigae mtu mwingine kwamba zaidi au mwingine chini. Wote sawa. Kama nitagawa kila mmoja 50,000 50,000 itakuwa ni 50,000 50,000 hiyo. Kama ni 500,000 basi itakuwa 500,000 hiyo. Kwa kama mko 500 mara 500,000 piga hesabu ni shilingi ngapi hapo?
Labda tu kwa kumalizia malizia, una neno gani kwa wafanyabiashara, mamachinga na watu mbalimbali ambao wanatamani kurudi kwenye biashara yao na wameshindwa? Una neno gani kwao ili waweze kukufikia kwa ukaribu? Nini una kipi cha kuambia ili Jumapili ya tarehe 3 wasikose hizi fedha? Na mimi bila shaka na sisi wenyewe tutakuja kupokea hizo fedha. Una neno gani kwa hao watu?
Okay, naambia wasikose. Na nachoamini nitakwenda kugawa mitaji kwao. Na kulingana na kiwango atakachoniongoza Mungu ndicho hicho atakachogawa. Kwa itakuwa ni ibada ya kugawa mitaji, maana ni ibada ya agano la Mungu. Kwa hiyo popote unaponitazama usikose, wewe fika tu. Lakini pia maandalio ni muhimu sana, kwa sababu nimekuwa nikionana na watu kuanzia Jumanne saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi naonana na watu saa 2 asubuhi siku ya Jumanne, na siku ya Alhamisi naonana na watu saa 2 asubuhi, na Ijumaa na kuwepo siku nzima na kuwepo, na pia naunganisha na mkesha, na Jumapili sasa siku ya kugawa mtaji. Lazima uelewe kwanza kwamba huu mtaji utafanya nini, sababu kabla hata ya kugawa nitawaeleza watu, nitawaelesha, sababu Mungu nayemtumikia ni tajiri, kwa na mimi ni tajiri, amenitajirisha. Amen. Asante sana. Nambari zangu za simu ni 06 92 41 00 alafu 10. Hizi ni namba za huduma. Nambari nyingine ni 07 56 66 91 alafu 16.
Una neno lolote labda kwa mama na Watanzania, mama yetu Mama Samia, rais wetu, kama una neno lolote, una ujumbe wake chochote tu kwa sekunde 10, na neno lolote kutamka chochote juu ya Watanzania wote kwa ujumla, karibu.
Kwanza Watanzania muwe na amani. Mungu yuko kazini kwa ajili yetu. Lakini pia na neno kwa mama. Mama nampenda sana. Rais wetu nampenda sana. Na tuko pamoja nawe sisi watumishi wa Mungu.
Yoyote atakayetaka kukuzuru, sisi tuko pamoja kukuombea, kukuinua mbele za Mungu. Mungu yuko kazini kwa ajili yetu. Sisi watu wote, sisi ni watu wa Mungu. Na sisi tutakuwa kipaumbele sana watu wa Mungu kukingia kifua mama. Yoyote atakayetaka kukuzuru, Baba yuko kazini kwa ajili yako. Sababu kuna vita nyingine ambayo ni ya kiroho, haionekani. Sasa inahitajika mtu wa kiroho ili aione hiyo vita. Kwa tuko tukiombea juu ya taifa letu, maana tukiombea taifa tunaombea mama, ndio aliyepewa zamana. Huyo ndio raia wa kwanza wa nchi. Amen. Kwa hiyo mama tunakupenda. Tunakupenda mama na tunakuombea. Asante sana.
Shukrani sana mtumishi wa Mungu.
Nawashukuru sana. Naitwa Prophet Paul Magunguli, ninapatikana hapa Mbezi Beach. Kwa hiyo sitakuja kuniona. Sitakuja kufanya ibada pamoja. Ibada zetu kwa Jumapili zinaanza saa 2 asubuhi. Kwa hiyo unawe kuja kupokea mtaji wai. Na mtaji utakuwa ni mzuri. Kwa mambo ya genge hizi, genge 50,000, 100,000, 300,000 itakuwa Mungu atafanya kwako. Kwa hiyo jitahidi sana. Na hata idadi gani mngefika bado utapata mtaji. Yesu wangu abariki. Yesu.
Asante sana mtumishi.
Asante sana, ubarikiwe.